Tili, unaiona mchoro hii? Ni wanawake wanaokwenda sokoni.
Oh, ni michoro mikubwa ya kupendeza. Nafikiri ilichorwa na Patrick Mukabi.
Umejuaje?
Unakumbuka ziara ya shule kwenye maonyesho ya uchoraji juma lililopita?
Oh, ndiyo.
Kiongozi wa safari alisema kuwa Patrick anatumia michoro yake kusimulia hadithi. Anapenda kuchora wanawake kutukumbusha kuwa tunatoka katika familia na jamii zetu.
Tili, nakumbuka pia akisema kuwa wazazi wa Patrick walimpeleka shuleni Loreto Convent Mombasa. Madirisha mengi yalikuwa yameundwa kwa vioo vya rangi mbalimbali.
Kweli Kim, hapo ndipo mapenzi yake ya uchoraji yalianzia. Patrick alijua kuwa angetaka kuwa mchoraji na msimuliaji hodari wa hadithi kupitia michoro. Kwa hivyo Patrick aliutumia muda wake shuleni vizuri.
Asante. Oh, ni hadithi gani inaendelea hapa? Inaonekana kama siku ya soko. Ebu tazama mboga zote hizi walizozileta kuziuza.
Yule mwanamke anatia nafaka katika mikebe. Sijui iwapo unga huo ni wa uji au ugali. Pale napo pana kikundi cha kina mama wanaozungumza kwa furaha. Unafikiri kuna jambo zuri limetendeka?
Ndiyo, hii ni hadithi nzima katika mchoro mmoja. Unakumbuka jambo jingine kumuhusu Patrick? Alipokuwa mdogo, familia yake ilihamia Nairobi kutoka Mombasa. Katika shule yake mpya, hangechora kama hapo awali. Alihuzunika sana lakini alitia bidii katika masomo yake akingoja siku atakayechora tena. Bahati mzuri, alipofika shule ya upili aligundua kuwa angejifunza uchoraji kama somo pale shuleni. Lazima uso wake ulionyesha furaha alipoingia chumba kilichojaa brashi na rangi zote za upinde wa mvua. Tili, unadhani alikaa akijifikiria jinsi atakavyochora vitu mbalimbali?
Ninaamini alifanya hivyo. Alijua amepata nafasi nyingine ya kuendelea kuwa mchoraji bora zaidi. Kwa hivyo alitenga muda wa kufanya mazoezi na pia kazi ya shuleni.
Inaonekana kuwa Patrick alipenda uchoraji wa dhati. Alifanya maamuzi mazuri bila kumwambia yeyote aliyekuwa akitaka kufanya.
Ndiyo, ni kweli. Kama vile tumechagua chakula chetu na sasa matumbo yetu yamejaa na tuna nguvu.
Kiongozi wa safari alitueleza kuhusu vipaji vyetu. Alisema kuwa sisi sote ni tofauti. Kila mtu hufanya mambo kwa njia ya upekee.
Katika mwaka wa 1994, Patrick alituzwa kwa kuwa mchoraji bora. Hii ni kwa sababu ya upekee na ubora wa hadithi zake.
Tuzo kama hii?
Ndiyo, labda ilikuwa inakaa hivyo. Lazima Patrick alifurahia tuzo hiyo. Alijua kuwa ametuzwa kwa kutumia muda mwingi kutengeneza michoro ambayo watu walifurahia kutazama.
Kabisa Tili, ulijua kwamba Patrick huwafunza uchoraji watoto wasioweza kujilipia?
Ndiyo najua. Kiongozi wa safari alisema kuwa Patrick alifanya hivyo kwa sababu alifahamu ndilo jambo linalofaa.
Anaonyesha vile watachagua hadithi wanaotaka kusimulia kupitia michoro. Anafanya hivyo katika shule na sehemu za umma. Anaongelesha pia jinsi ya kufanya maamuzi mazuri maishani.
Naam, kama vile kuendelea na masomo shuleni, kutia bidii, kuwatii wazazi na kuchagua marafiki wazuri.
Ningependa Patrick anifunze kuchora kwa sababu tayari najua hadithi ambayo ningependa kusimulia.
Umefurahia hadithi yetu leo kumhusu Patrick?
Ninaamini Patrick amepata faida kutoka katika kazi yake. Kama Patrick alivyotia bidii katika uchoraji wake, wewe pia unaweza tunga hadithi nzuri kujihusu. Usife moyo. Tuonane wakati wa hadithi nyingine kutoka Paukwa. Kwa heri.
Paukwa pakawa, sahani ya mchele nayo giza ya mwizi, baiskeli ya mwalimu. Paukwa pakawa, paukwa pakawa.